Nyosha tu.
Hiyo ni rangi. Hiyo ni rangi ya juu.
Maji kwa sababu yale mawe kidogo wanakanyaga
Hiyo inavuta rangi ya majani.
Kwa samaki walipo. Ukikanyaga mawe unateleza. Ndio maana nataka watu wote washuke waende
Moja tunakataka kanyaga juu mpaka kwenye maji yote.
Wakija kuna familia
Hapo tayari umeshabatiza.
Umeona?
Ili kwamba unakulowana unafanyika maji kwa muda baadaye. Na unakubali sasa unajikaza. Inategemea na kila mtu na usawa wake. Kila mtu usawa wake.
Lakini hapo hapo maji endeni.
Baridi.
Maji ya moto. Mama kanyaga mbona unapiza kanyaga maji mpaka huko.
Kuwepo imba hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea tembea kote kote, nimezunguka kote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishashuka hapa usiogope. Naomba tupige mduara. Sasa tunaenda hili linaenda kuwa kaburi la kuzika yale mambo yote ya kale, na unafanyika kiumbe kipya. Sawa eh? Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa nini? Mapya. Kwa hiyo hapa yanaenda kubadilika kuwa mapya. Kwa kabla tujaomba na kuanza rasmi, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika Calvary kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, nakuja kwako, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na kupokea Yesu ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu, karibu ndani ya maisha yangu, tawala maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninasimama mahali hapa, ninavunja maagano na roho za kimizimu, nakataa roho za kiganga, Nakataa roho za kichawi.
Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Liberty Shirima.
Damu ya Yesu
Ndiye mchungaji wa kanisa la Jerusalem Mpya, na leo tumesimama hapa moja kwa moja kukuelezea tendo maalum uweze kushuhudia.
ninaukataa. Roho za mizimu, hata roho za mapepo,
Tumekuwa na ibada nzuri sana, lakini sasa tunaingia kwenye ubatizo, na kuna watu wengi pembeni yangu, kulia kwangu hapa, ambao nao wanajiandaa kubatizwa
wa kale
na wamejifunza kuhusu ubatizo ni nini, nini maana ya kubatizwa, kwa nini wabatizwe, na ubatizo wameujua na watakuambia ubatizo ni nini kama tutakavyoona.
sawasawa na kwa damu
Lakini na wewe msikilizaji na unayetuangalia pia kwenye chaneli zetu za New Jerusalem, basi ukumbuke kama hujabatizwa kwa maji mengi, huna budi kubatizwa kwa maji mengi, maana ubatizo sio maji kidogo, ni maji mengi. Ndio maandiko yanavyosema. Na maandiko yananiambia kwenye Yohana 3:22 kwamba walienda huko Salimu kwa sababu kulikuwa na maji tele. Yohana akabatiza huko. Kwa na leo wenzako sasa hawa unaowaona, nitakuwa nikiongea nao kwa karibu usikie wanavyoelezea umuhimu wa ubatizo na kubatizwa, na kwamba wameamua kubatizwa, na wewe uchukue hatua. Kama hauko mbali na Arusha hii unaweza ukaniona, lakini pia hata kama uko mbali, kuna watumishi wa kiroho wanaobatiza kwa maji mengi, ni muhimu ubatizwe. Asante sana, karibu tuendelee kufuatana hapa.
Kwa jina Yesu anaoletu. Sema kwa damu ya Yesu, ninaenda kuzika yule mtu wa kale kwa hiari yangu mwenyewe. Naenda kumzika mtu wa kale, yule mtu wa dhambi, yule mtu wa uovu. Naenda kumzika leo, na atafufuka mtu mpya aliyeumbwa sawasawa na Mungu. Na kuanzia leo hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vifungo, laana haitakuwepo kwangu tena, na kila roho za kufuatilia hazitanipata tena. Kama kuna mizimu naizika leo,
Siwe
Amina.
naizika
kwa jina naitwa Martha Ali, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ehe. Ndiyo.
kwa damu ya Yesu, jina la Yesu,
Ubatizo unamfanya mtu kuwa kiumbe kipya,
roho ya
Unamfanya mtu kuwa kiumbe kipya. Ehe. Okay, kwa hiyo sasa hivi wewe unaenda kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo hata kama pengine ulikuwa mwanamke unataka kuwa mwanaume, utakuwa kiumbe kipya. Au unaweza ukatuambia vizuri unakuwaje kiumbe kipya, labda kiumbe kipya kwenye eneo gani?
yaani unatoka kwenye utu wa kale unakuwa
Ehe.
kila roho ya kufuatilia
mtu mpya.
Unakuwa mtu mpya. Kwa hiyo unamaanisha katika roho. Kwa hiyo unaamini kabisa ukibatizwa unabadilika.
Yesu,
Aha, asante sana.
agano la ubatizo, agano la kuwa kiumbe kipya, na ya kale yanapita nayo yanakuwa mapya. Roho Mtakatifu ukanishukia, yule Roho aliyeshuka wakati Yesu akibatizwa, yule Roho akanishukia katika ubatizo huu na kunipiga muhuri katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Najiachilia kwako Yesu, najifunika damuni mwako, mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu, katika jina la Yesu.
Ngoja niombe. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, Mungu mwenye enzi. Watoto wako wanatimiza agizo lile la kubatizwa.
Naitwa Margaret Simon Mutika.
Margaret Simon Motika.
Ndio, niko hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Ubatizo ni kuvuliwa utu wa kale na kuvikwa utu mpya.
Kuvuliwa utu wa kale na kuvikwa utu mpya.
Eric Paulo Zakaria.
Eric Paulo Zakaria.
Ndio.
Ubatizo unatusaidia kwa sababu tunauvua utu wa kale wa dhambi na kuvaa utu mpya uliokuwepo ndani ya Yesu. Kwa hiyo najisikia amani na furaha kuwepo hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa mchungaji.
Ili uwe mtu mpya.
Ndio.
Maana ubatizo ni kuzika, zamisha, dharikisha. Yaani maana yake ni kufa na kufuka na Yesu.
Ndio.
Na vile vile ukibatizwa unazika ule utu wa zamani, unazaliwa na utu mpya. Ukibatizwa unatangazia wachawi, mapepo, majini, mizimu kwamba wewe sio wa kwao tena, wewe ni wa Yesu.
Kwa jina la Yesu Baba, nakualika Roho Mtakatifu ukatawale kwenye ubatizo huu, naachilia ufufuo kwenye ubatizo huu. Roho uliyemfufua Yesu ukatawale mahali hapa. Oh, yule Roho aliyepasua miamba na kufufua miili ya wengi, miili ya watu ikafufuka mahali hapa, na uzima ukatawale kwenye maisha ya watu hapa katika jina la Yesu. Na kila mmoja, ile roho iliyoshuka juu ya Yesu ikamshukia kila mmoja katika ubatizo huu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Naachilia neema yako na uwezo na nguvu zako katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikilize kwanza. Nuru, umekubali kubatizwa mwenyewe au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Na kwa kuwa ni agano la Yesu kwamba na ni agizo pia kwamba nikubatize, sina budi kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Baba, wewe ni mtakatifu. Namleta mwanao huyu ambaye amekubali mwenyewe kutimiza agizo lako. Na ninaomba Yesu, ninapomzika kwenye ile kaburi, ule utu wa kale wote ukaishie majini na utu mpya ukatoke. Maana yake nuru wa kale anazikwa na nuru mpya anafufuka katika nguvu za Mungu na ufufuo katika jina la Yesu. Nuru, kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote sawasawa na agizo la Yesu Kristo. Nuru, nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Baba, nakutukuza kwa ajili yake, naachilia neema yako
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Kevin John, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ni unavua ule utu wa kale na kuwa mtu mpya, kwamba ukibatiza kwamba unamvaa Yesu moja kwa moja.
Yesu kamfunika katika jina la Yesu. Linda ujana wake, mtetee na umsaidie aweze
Ubatizo ni kuzika, kuzamisha,
Aha.
kusimama katika wokovu katika jina la Yesu, kwa damu
na ubatizo si ubatizo wa maji kidogo, ni ubatizo wa maji mengi.
wote
Aha.
Ubatizo wa maji mengi maana yake kwamba kuwa yani ubatizo kwa maji mengi
aliwapa uwezo wanae pokea, aliwapa uwezo kuu wote
maisha yako kwa Yesu.
Jina langu mimi
waliokoka kuwa wanae.
Aha.
Zika zama tena unakuwa
Aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, uwezo, aliwapa uwezo. Yaani usiogope. Sasa ningeomba hawa vijana wapishe kidogo ili wawasaidie hawa mama. Aha. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hili ni agizo la Yesu. Mkono wako wa kushoto utashika mkono wa kulia kwa namna hii. Hivi.
Kwanza. Kwa hiyo kwa wale wanaotutazama kwenye runinga na kwenye YouTube, hapa tuko Ziwa Duluti, na huu ni ubatizo ambao Yesu aliagiza. Yesu naye alibatizwa mto Jordan, na hatuna budi kufuata nyendo za Yesu, maana mwenyewe amesema tubatizwe ule ubatizo ambao tumebatizwa. Na hawa ni wale ambao wamejifunza na wamejua ubatizo, na kama ulivyoona hapo, watu wamepokea Roho Mtakatifu, madhihirisho kwamba hata Yesu alipobatizwa Roho Mtakatifu alishuka juu yake na sauti ikatoka juu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa leo watu wanathibitishwa kwenye ubatizo kwamba hawa ni wana wapendwa wa Mungu. Unaitwa nani? Christina. Christina, umekubali kubatizwa mwenyewe au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Subiri kwanza. Haya. Bwana Yesu, namleta Christina mbele zako. Namleta Christina mbele zako. Neema yako, subiri kwanza. Neema yako e Yesu ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia ikawe juu yake. Na ninaomba Roho wa ufufuo akashuke wakati huu kwa ajili ya mwili wa Christina kumfufua kutoka kwenye ule utu wa kale na kuwa mtu mpya. Sawasawa na Warumi 8:11, Christina anaenda kuwa mtu mpya na ya kale anapita, tazama na kuwa mapya. Roho Mtakatifu ukashughulike sasa, ukimfufua, ukimfanya upya katika jina la Yesu. Funga kinywa kwa muda ukitoa majibu. Kwa jina la Yesu, Christina, kwa kuwa umekubali mwenyewe, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Christina, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Pokea, aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Ubatizo ni kuzikwa, kuzamishwa
Na kugharikisha. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ubatizo sio kupaka maji kichwani?
Hapana, unabatizwa kwa maji mengi.
Unabatizwa kwa maji mengi
ili kuvua utu wa kale na kuvaa utu
mpya. Okay, sasa wewe ulijifunza juu ya ubatizo na ukaujua ubatizo. Unaweza ukafikiri kwamba labda kazi ya ubatizo, kwa mfano ukibatizwa nini kinafanyika kwako?
Unapobatizwa unakuwa yani umevaa utu mpya, ule wa kale unakuwa
Hiyo ndo kazi ya kwanza. Labda unaweza ukawa na kazi ya pili, labda ukibatizwa nini kinatokea?
Na pia tukiangalia kama hujabatizwa huwezi kwenda mbinguni pia.
Godfrey, umekubali kubatizwa mwenyewe au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali kubatizwa. Na maandiko yanasema ya kwamba mtu anapobatizwa anatimiza haki yote. Na pia anasema tukibatizwa tunazikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu. Kwa leo kuna ufufuo unapita kwako kwa kuamini kupitia ubatizo. Na kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kubatiza ili upate kutimiza haki yako yote. Baba, namleta Godfrey mbele zako. Kwa kuwa amekubali mwenyewe, nami ninaenda kumbatiza ili apate kutimiza haki yote. Katika jina la Yesu, leo ninaomba Roho wa ufufuo akashuke sana, Warumi 8:11. Yule roho wa uzima, yule roho wa kuumba upya, wa kufanya kiumbe kipya, akakufanya kiumbe kipya katika jina la Yesu. Godfrey nakubatiza. Godfrey nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote walio. Haya, mwingine hapa unaitwa Restituta.
Restituta, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa?
Nimekubali mwenyewe kubatizwa.
Umekubali mwenyewe kubatizwa. Sasa mimi nitakubatiza sawasawa na agizo la Yesu ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Restituta mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa kwa sababu amekubali kutii agizo lako. Nami ninaenda kumbatiza ili apate kutimiza haki yote. Mbele kidogo. Restituta, ninakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Ubatizo ukiwa mtu mzima ni nzuri, maana na umeshajua maana yake, na pia ni unazika zama garikisha yote ya kale unakuwa mpya. Hapana, amna aliyenishikia bango, maana pia nimejua neno kwa undani na nimezidi kuhamasika kwa ubatizo kwa sababu ya Yesu kunitia nguvu.
Sawa kabisa. Unaitwa nani? Ana. Ana, umekubali mwenyewe kubatizwa? Okay, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Baba, namleta Ana mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa kwa hiari ya moyo wake. Ameamua kuingia agano na wewe Yesu. Ninaachilia ile neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia katika jina la Yesu, na ninaomba Roho wa ufufuo ukashuke, Roho wa ufufuo ukashuke kwenye ubatizo huu. Roho Mtakatifu ukampiga muhuri katika jina la Yesu. Ana nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bado. Bado. Natakiwa ubatizo mzima mzima. Hebu acha. Hebu shika mkono. Shika pale, shika. Mkono mwingine. Subiri kwanza, subiri. Wewe jiachilie tu na kuingiza chap na kutoa. Ana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wote waliompokea.
Ubatizo unanifanya kuwa kiumbe kipya, na pia ubatizo unanifanya kuwa wa Yesu.
Ubatizo unakufanya kiumbe kipya na ubatizo unakufanya kuwa wa Yesu.
Unakuwa kiumbe kipya, maana yake unakuta yale ya nyuma yote yamepita, kama ni mambo ya dhambi, unakuta nimeyavua yote, kwa hiyo unakuwa kiumbe kipya.
Unakuwa kiumbe kipya. Okay, basi nikutakie ubatizo mwema. Unawaambia nini wanaokutazama?
Nawaambia wachague ubatizo wa maji mengi, maana yake ubatizo wa maji mengi unakufanya unakuwa mpya na unasahau yale ya kale yote.
Unakuwa Asante sana. Aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Haya, sogea kidogo kwa ajili ya picha. Ehe, unaitwa nani? Keni Maria. Aha, uko umekubali kubatizwa kwa hiari yako au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa ni agizo la Yesu kubatiza, mimi nitakubatiza. Baba, namleta Keni mbele zako. Baba, ni wewe umesema na akawa mtii, na umesema aaminie na kubatizwa ataokoka. Anataka kutimiza haki ya uokovu kwa kuamini na kubatizwa. Nami naomba Roho wa ufufuo ukashughulike leo saa hii, ukampiga muhuri wakati wa ubatizo huu katika jina la Yesu. Magonjwa yote yakabaki kwenye maji, mateso yote yakabaki kwenye maji. Anapozikwa ufufuo ukatokee kwa maisha yake, na kila kifungo kilichokuwa kwa maisha yake kikaishia kwenye maji katika jina la Yesu. Keni, kwa kuwa umekubali mwenyewe, tulia kidogo pale.
Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Keni na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa.
Niko hapa kwa ajili hii ni nyumba ya ibada, na huko ninakokwenda nakwenda kukamilisha lile kusudi ambalo lilianza kutoka Agano la Kale kwamba ukiokoka lazima uokoke na ubatizwe. Maana ya ubatizo ni kuzika, zamisha, garikisha.
Garikisha. Labda unaweza ukatoa
Ubatizo ni kwamba ni kitendo cha imani, alafu ni kama vile nafunga ndoa, ni kama sio kama vile, ni kama nafunga ndoa na Yesu. Alafu ni kama vile nawaambia wachawi, mizimu, yani mimi sio wa kwenu tena. Yani hamtaka mnione.
Unaagana nao.
Naagana nao kabisa, mimi nimefunga ndoa na Yesu. Kwamba kuokoka na kumkiri Yesu haitoshi. Kinachotosha ni kubatizwa. Ni kubatizwa kwa maji mengi. Ndio unakuwa ni uko vizuri sasa. Unakuwa na uwezo wa kupambana na majaribu ya aina mbalimbali na utayashinda Kwa sababu umebatizwa.
kwa sababu umebatizwa. Haya, sasa huyu ni Mage. Mage, umekuwa tayari kubatizwa kwa hiari yako ama kwa kulazimishwa na mtu? Kwa hiari yako mwenyewe. Sasa kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Mage mbele zako. Yesu, angalia, amekuwa tayari kwa ajili ya kuuzika utu wa kale na kufanyika mtu mpya. Ninaomba roho ya ufufuo ikashuke, yale ya kale yanapoingia majini, roho mpya ikashuke katika jina la Yesu. Mage, ninaenda kukubatiza sawasawa na agizo la Bwana Yesu ili upate kutimiza haki yote, na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Waliompokea aliwapa uwezo.
Ubatizo ni kuvuliwa utu wa kale na kuvikwa utu mpya.
Kuvuliwa utu wa kale na kuvikwa utu mpya.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo kumbe umejiandaa kuvua utu wa kale. Hebu labda huo utu unaovua ni upi?
Dhambi.
Dhambi. Mimi nilijua labda unavua huo mwili mweupe, labda unavua huu wa kawaida unakuwa mzungu. Aha, kwa hiyo ni mule mwili wa dhambi, utu wa dhambi. Hongera sana, karibu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa
Uwezo aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa na nguvu, aliwapa na nguvu. Unaitwa nani? Mary. Mary, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Basi nami nitaenda kukubatiza kwa sababu hilo ndilo agizo nilopewa na Yesu. Baba, ninaachilia neema yako. Ninaita roho wa ufufuo, ila roho ya ufufuo ikapita, ili kwamba Mary anapobatizwa akawe kiumbe kipya na adui asipate nafasi yote ya kuyatawala maisha yake. Mary, ninaenda kukubatiza kama ambavyo umekusudia kutimiza haki yote.
Nami naenda kukubatiza ili upate kuitimiza haki yote sawasawa na agizo la Bwana Yesu. Mary, nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Ehe, ni nani? Angel. Angel, amekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Angel mbele zako. Wakati Yesu ulipokufa ulizika utu wa kale wenye magonjwa ya mwanadamu na ukafufuka mtu mpya. Na Angel anapoenda kuzikwa, utu wa kale ukawe kwenye maji, ukabaki kwenye maji haya na akafufuke mtu mpya. Angel, naenda kukubatiza nikiita roho ya ufufuo juu yako na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Pokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Amina. Ni nani? Priska John. Priska, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Nimekubali mwenyewe kubatizwa.
Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza ili upate kuitimiza haki yote. Baba, namleta Priska John mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa, nami ninaenda kumbatiza ili apate kutimiza haki yote. Ninakubatiza Priska katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Mimi ninachotaka kuambia ni kuhusu ubatizo. Ni kuuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya.
Na kuvaa utu mpya.
Ndio.
Labda niulize kwa mfano, kwa hiyo sasa hivi unaenda kuvua utu mweusi unakuwa mweupe?
Yaani kuuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Ni kufanywa upya.
Aha. Bwana maanisha unavua ule utu wa dhambi alafu unavaa mtu mpya asiye na dhambi.
Ndio.
Haya.
Pale mna jiwe.
Aha. Nani?
Pale mna jiwe.
Mary.
Hapo aliko hivi.
Mary, umekubali mwenyewe kubatizwa ama kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami sina budi kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, naita Roho wako Mtakatifu, roho ya ufufuo ikapite mahali hapa, na mapepo yoyote yaliyokuwa ndani ya Mary yakazikwa kwenye maji. Kila vifungo vya ukoo na mizimu vya kufuatilia vikazikwa kwenye maji, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Kama Yesu alivyozikwa na akazikwa na magonjwa yote ya mwanadamu, ndivyo ambavyo kila kifungo kilichokuwa kwa maisha yako kinazikwa na ukatoke ukiwa na nguvu mpya katika jina la Yesu. Naachilia roho ya ufufuo, naachilia roho ya uhuru juu yako ikafungua maisha yako katika jina la Yesu. Mary, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami nakubatiza upate kutimiza haki yote. Mary, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Hakuna Mungu kama
Baba leo
wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
yabaki leo yote, leo abaki leo kwa jina la Yesu, yabaki leo yote, leo abaki yote, yabaki yote, yote yabaki hapa, yote yabaki, yote yabaki hapa.
Imba hakuna Mungu kama wewe, kama wewe.
Sikiliza.
Unaitwa nani? Agnes. Agnesi, umekubali kubatizwa mwenyewe ama kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa ni agizo la Yesu nikubatize, sina budi kukubatiza. Baba, namleta Agnesi mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa, nami naenda kumbatiza sasa na agizo lako. Naomba roho ya ufufuo na kila kifungo kilichoko kwa maisha yake kikaondoke. Kila mateso yaliyokaa, roho za kufuatilia leo zilizomfuatilia, kama Farao alivyomezwa kwenye bahari ya Shamu, ndivyo ambavyo na vile vifungo na mateso vinamezwa kwenye ziwa Duluti, katika jina la Yesu. Agnesi, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Agnesi, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hata nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata.
Shika kabisa nani? Usiachie, usimwachie, usimwachie. Shika mkono huu.
Unayetutazama kwenye chaneli zetu TV za New Jerusalem, hapa ni ziwa Duluti. Kama unavyoona ni watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu anashuka juu yao kudhihirisha maandiko. Kwa kama hujabatizwa ni zamu yako kubatizwa pia. Ukiangalia CD hii, DVD hii, uanze kutafuta namna ya kubatizwa ili utimize haki yote. Lakini cha kwanza ujifunze, ujue ubatizo na ubatizo. Hawa wamejifunza, wamejua na Roho Mtakatifu amehudumu kwa neno hilo. Unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Huyu anaitwa Kevin. Kevin, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Nimekubali mwenyewe.
Kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, na mimi nitaenda kukubatiza ili utimize haki yote. Baba, namleta Kevin mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa, Yesu ukahusike naye. Yohana akasema anabatiza kwa maji, lakini Yesu unabatiza kwa Roho na kwa moto. Ninaomba Yesu, wakati ninapobatiza kwa kutimiza sehemu yangu ya kubatiza kwa maji, basi wewe ukambatize kwa Roho wako katika jina la Yesu. Naita roho ya ubatizo pia na roho ya ufufuo na roho ya kuthibitishwa iwe juu yako katika ubatizo huu. Kevin, nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe,
Yeah, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe Baba.
hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea tembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka
kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea tembea kote. Haya, wewe ni nani? Peter. Aha, Peter, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Ndio, nimekubali mwenyewe.
Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, namleta Peter mbele zako. Baba uishie milele, Mungu mwenye enzi, Yesu ukamfufue kama ulivyofufuka. Kwenye Kolosai 2:12 umesema tunazikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo na kufufuka pamoja nawe. Peter wa kale, Peter wa vifungo, Peter wa magonjwa akazikwe na akafufuke Peter mpya. Maroho ya mizimu yabaki kwenye maji, nguvu za kipepo zikabaki kwenye maji, maana ile ni kaburi la kuzika. Naye akafufuke mtu mpya katika jina la Yesu. Peter, kwa kuwa umekubali mwenyewe kubatizwa, nami naenda kukubatiza ili utimize haki yote.
Ninaenda kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna
Mungu kama
kama wewe, kama wewe, kama wewe Baba. Nimetembea kote kote,
Nimetembea nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nimezunguka Haya, wewe ni nani?
Linus.
Linus. Linus, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu?
Nimekubali mwenyewe kubatizwa.
Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza kama lilivyo agizo la Yesu Kristo. Baba, namleta Linus mbele zako. Amekuwa tayari kubatizwa, nami naenda kumbatiza kwa agizo lako. Na Yesu ukamfufue, ukamfanye upya, akawe kiumbe kipya, ya kale yakapite, yakawe mapya, sawasawa na neno lako, akafanyike kiumbe kipya katika jina la Yesu. Roho ya ufufuo ikashuke, roho ya kuthibitishwa ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ikashuke katika jina la Yesu. Linus, na kubatiza sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe Baba, hakuna hata kuwe. Nimetembea
Hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa, na nataka nieleze kidogo kuhusu ubatizo.
Ndiyo.
Maana ubatizo ni kuzika, zamisha, dhalikisha. Yaani maana yake ni kufa na kufufuka na Yesu.
Ndiyo.
Na vile vile ukibatizwa unazika ule utu wa zamani, unazaliwa na utu upya. Na vile vile ukibatizwa unatangazia wachawi, mapepo, majini, mizimu kwamba wewe sio wa kwao tena, wewe ni wa Yesu.
Yesu ni vizuri sana.
Na mimi ndio leo nataka nikawatangazie kwamba mimi sio wa kwao tena, mimi ni wa Yesu.
Sawa kabisa. Kwamba leo umekuwa kiumbe kipya. Asante sana.
Hakuna na hata kuwepo.
Amen. Basi unaitwa nani?
Naitwa Eric.
Eric. Eric, umekuwa tayari kubatizwa kwa ridhaa yako au kwa kulazimishwa?
Nimekubali kwa ridhaa yangu mwenyewe.
Kwa ridhaa yako mwenyewe. Kwa kuwa umekubali kubatizwa, nami nitakubatiza. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Eric. Sante kwa roho ya uokovu juu yake. Nami namleta madhabahuni mwako. Naomba roho ya ufufuo ikashuke. Baba, ukamfufue na kokote penye udhaifu kwenye mwili wake, Yesu ukamponye, Yesu ukamfungue, Yesu ukamfanye upya katika jina la Yesu. Ikiwepo ugonjwa, ikiwepo infection yoyote kwenye mwili wake, Yesu ukamtakase. Yesu ulipozikwa, ulizika magonjwa yote na watu wakakombolewa. Nami naachilia Baba, unapoenda naye akazikwe, anakuwa kiumbe kipya na yakale anapita, tazama anakuwa mapya katika jina la Yesu wa Nazareti. Eric, kwa kuwa umekubali kubatizwa, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Eric, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu kama we.
Nakumbuka kipindi cha nyuma nilibatizwa kwa maji machache nikiwa mtoto mdogo, na sikujua kama ule ubatizo nilibatizwa. Na kwenye Biblia Yesu alibatizwa kwa maji mengi akiwa mtu mwenye akili zake timamu. Na ubatizo unatusaidia kwa sababu tunauvua utu wa kale wa dhambi na kuvaa utu mpya unakuwepo ndani ya Yesu. Kwa hiyo najisikia amani na furaha kuwepo hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa mchungaji,
Ili uwe mtu mpya.
Ambaye amekuwa katikati yetu. Baba, pokea sifa na heshima. Na kama tulikoondoka, kila mmoja ameacha jeshi lake la Farao nyuma ya ziwa hili, na tunapogeuza mgongo tunaenda tukiwa huru. Farao hawezi kufuata tena, Farao wa mizimu, Farao wa waganga, kwa jina la Yesu. Baba, nakutukuza na naomba kwa ajili ya mwanzo mpya kwa ajili ya watu waliobatizwa. Baba, ukafanye mwanzo mpya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na wadhabihu damuni mwako, na neema yako ikawafunike na kuwalinda katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sifa kwa sababu wewe ni mtakatifu na umeenda kuonekana kujidhihirisha. Sasa asante kwa wote waliohusika, jina lako libarikiwe na litukuzwe katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo ndugu watazamaji, mahali pote mnapotutazama, ndio tumemaliza tendo la ubatizo. Kumbuka tuko katika ziwa la Duluti na tumekuwa wengi kama ulivyoona wakibatizwa, lakini pia tumeongozana na director wetu kwa ajili ya kufikishia moja kwa moja matangazo haya, anaitwa John Patson. Una ukifungua kwenye YouTube utamkuta. Huyu ni mambo ya edit picha kwa ujumla, anatumika kwenye maharusi, kwenye vibarikio na send off na vitu vinginevyo vinavyohitaji picha, na kwa kweli ameboresha pia vifaa vyake. Kwa hiyo ndio tuko naye hapa Duluti, na kwa sasa basi niseme tumemaliza. Ubarikiwe na Bwana.
Ndugu watazamaji, mnavyotuangalia katika runinga yenu, mahali hapa tulipo tuko katika ziwa Duluti, ni watumishi wa New Jerusalem, na hapa anayezungumza ni mtumishi wa New Jerusalem ambaye ni Bwana Faustin Ami. Hivyo sasa nataka kuwauliza watumishi ambao wamezika utu wao wa kale, nataka niwaulize maswali mbalimbali katika kuzika kwao ule utu wa kale wameona nini? Kuzika utu wako wa kale na mambo yale ya zamani yote umeyazika. Kwa hiyo katika kuzika utu wako wa kale umekumbana na mambo gani?
Baada ya kuzika utu wangu wa kale bwana, nimefurahi kwanza, Roho Mtakatifu amenishukia.
Ndio.
Na najua amenitia muhuri na nimejisikia vizuri tofauti na zamani. Ya furaha ya ajabu sana.
Mpaka sasa hivi nina furaha, nina amani.
Najisikia vizuri kabisa.
Baada ya kubadilisha ule utu wa kale kwamba najisikia vizuri.
Nimekuja kubatizwa kweli, nimebarikiwa.
Mambo yangu najua sasa hivi yatakuwa mazuri kwa sababu yale ya kale yote nimeacha kule kwenye maji.
Na umeamini kabisa kwamba hutakaa ukarudi nyuma, utazidi kumtegemea Mungu katika maisha yako yote.
Na Nitamtegemea Mungu maisha yangu yote, sitarudi nyuma, anisaidie, anisimamie.
Sasa hivi ninajisikia nimekuwa mpya, nimeacha yote ya nyuma, nimeacha kwenye hili ziwa.
Amen.
Kweli najisikia furaha sana, yaani utu wa kale nimeuvua na sasa nimevaa utu mpya.
Amen.
Sasa hivi nampenda Yesu na nawashauri ambao hawajabatizwa na wenyewe waje wabatizwe.
Nuru.
Nimekuwa mwepesi.
Umekuwa mwepesi.
Nimekuwa mwepesi. Alafu kitu kingine ambacho pia nimependa ubatizo wa maji mengi ni kwamba ule wa kwanza ni ubatizo ikiwa ni mdogo, sikujua kama nilibatizwa kwa kweli, lakini sasa hivi nimeona kwa macho yangu Mungu anavyotenda, na wengi wameokolewa kwa kupitia ubatizo wa maji mengi, na wengi wameshukiwa na Roho Mtakatifu hapa. Kwa hiyo ni vitu vingi nimeviona, sifa na heshima na utukufu na